Mchungaji Absalom Mwalubalile ameenda kupumzika na Bwana baada ya kumtumikia kwa miaka mingi, na sasa amevipiga vita vilivyo vizuri, imani ameilinda na mwendo ameumaliza. Taarifa za kifo cha mchungaji Absalom Mwalubalile wa kanisa la Hanana Sifu lililopo Kinondoni jijini Dar es Salaam zimefika katika ofisi ya ACTV jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa mtumishi huyo wa Mungu amekwenda kupumzika na Bwana. Kutokana na taarifa hiyo, baadhi ya watu wanaomfahamu mchungaji Absalom Mwalubalile wamezungumza namna ambavyo alikuwa kiongozi shupavu, kiongozi jemedari, kiongozi ambaye alifanya kazi kubwa ya utumishi akiongoza nafasi mbalimbali, lakini pia akiwa kama mwalimu wa kwaya ya Victory iliyopo Kinondoni Revival katika jiji la Dar es Salaam. Miongoni mwa watu ambao wamemzungumzia Mwalubalile ni pamoja na mzee Alfred Klasi. Huyu ni mwenyekiti wa kwaya ya Shekina iliyopo katika kanisa la TAG Sahara jijini Dar es Salaam, na yeye amesema hivi: pumzika kwa amani jemedari. Anasema, nilikuwa mzee wa kanisa TAG Kinondoni kwa Askofu Swai kwa miaka 8 na mweka hazina wa kanisa na mzee aliyehusika na mambo ya vijana. Mimi ni mmoja wa mashahidi kuhusu utumishi uliotukuka wa Mr. Mwalubalile. Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mchungaji Absalom Mwalubalile, rafiki yetu. Mwezi Disemba mwaka 2022 aliyealika kwaya ya Shekina ya TAG Sahara kwenda kuhudumu kanisani kwake Hanana Sifu Kinondoni. Ilikuwa ibada nzuri sana na alitukarimu kama wageni wake. Mwalubalile atakumbukwa kwa mengi katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tangu nilipomfahamu akiwa mwalimu wa kwaya ya Victory Singers iliyopo katika kanisa la Kinondoni Revival jijini Dar es Salaam. Lakini mimi nilikuwa mwanakwaya na katibu wa kwaya rafiki ya kwaya ya kanisa la TAG Ubungo. Hati ya mashtaka, Mchaka Mchaka ni nyimbo zilizovuma sana kipindi chake akiwa mwenyekiti na mwalimu wa kwaya hiyo hapo Kinondoni. Umevipiga vita vilivyo vizuri, imani umeilinda, mwendo umemaliza, pumzika kwa amani mtumishi wa Bwana Absalom Mwalubalile. Huu ni moja ya ujumbe ulioandikwa na Alfred Klasi akizungumza namna alivyomfahamu mchungaji Absalom Mwalubalile ambaye sasa amekwenda kupumzika na Bwana. Fuatilia ACTV kwa matukio mbalimbali kuhusiana na ratiba mbalimbali ambazo zinaendelea kutokana na msiba huu mkubwa ambao umelipata kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa upande wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini linaloongozwa na Askofu Dr. Geoffrey Masawe. Lakini pia mtumishi huyu wa Mungu alikuwa ni makamu mkurugenzi wa idara ya wanafunzi na maandiko katika jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Tutaendelea kukufahamisha yale yote atakayokuwa yakijiri, ratiba za mazishi, lakini pia na mambo mengine yote ambayo yatajiri katika kipindi hiki ambacho msiba huu umetokea katika kanisa la Hanana Sifu lililopo katika eneo la Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam. Tafadhali sana endelea kuifuatilia ACTV.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele.
milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana.